Saranga oye! Wananchi oye! Ndugu viongozi, ukiwepo mwenyekiti wetu mwenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya shina, natambua sana uwepo wa wananchi wengi sana hapa wa kata ya Saranga katika mitaa yote. Saranga oye! Ndugu zangu, nimefarijika sana leo. Haikuwa kazi rahisi kuamua kuja leo hapa. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Muda uliopo ni wa kufanya nini? Kazi. Hapa kazi tu. Moja. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kutujalia wote kufika hapa. Lakini zaidi niwashukuru sana wataalamu ambao wako chini ya ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya ya Ubungo, chini ya msimamizi wao Mkurugenzi Beatrice Dominic. Ninawashukuru kwa sababu mnajitoa kufanya kazi kwa uwezo mlio nao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni ziara yangu hii ya kata tatu ya kikazi. Kwa maana leo nimeanza tarehe 3, niko hapa tarehe 4, kesho nitakuwa katika viwanja vya Magufuli stendi mpya. Lakini siku ya Ijumaa nitakwenda Goba eneo la kwa Bedui na kumaliza, kwa sababu Jumapili ninaenda kuhudhuria vikao vya kamati ya bajeti la bunge linalokuja. Kwa hiyo nina siku kadhaa chache sana. Ndugu zangu, nimefurahi utaratibu tuliotumia, wananchi mmejitokeza vizuri, mmeuliza maswali ya msingi, amepata majibu ya awali, wala sio majibu katika ukamilifu. Ninatambua, ndio maana nimesema wataalamu wayachukue, na wale ambao hawajajibiwa ipasavyo, nimesema wataalamu bado waweze kuwasiliana nao kwa namba za simu, lakini wale wote ambao hawajaridhika watafanya mawasiliano na mimi moja kwa moja kama wataalamu hawajawasaidia. Sawa jamani? Leo sijaja kusema mambo mengi sana au maneno mengi hapa. Nikushukuru Mheshimiwa Diwani, umepata muda mfupi lakini umeeleza mambo mengi, umejumuisha yale ambayo wenye viti wako walisema, lakini pia yako mengine ambayo imebidi uyaseme ni kwa sababu wakati nimeingia kwenye ziara hukuwepo. Ungekuwepo nafikiri ungepata majibu ya maeneo mengine. Lakini jielekeze kwa haraka sana katika maeneo machache. Eneo moja la kwanza ni la maji. Mtaalamu umesema vizuri. Nilikuwa kwenye ziara hii, nilienda Suka Golani kule kwenye shule yetu ya msingi pale Millennium ya 3, si ndio jamani? Pale pana chanzo kikubwa cha maji ambacho wamekiweka pale kwa sababu ya kupeleka maji maeneo ya Mnazi Mmoja kule. Lakini kile chanzo, nimshukuru sana Waziri Mkumbo, alimwalika waziri mwenye dhamana ya maji mdogo wangu Jumaa Aweso mbunge. Ile kazi inayofanyika pale kwa utashi wao watu wa DAWASA kuona mradi ule pia uweze kutoa chanzo kikubwa wakakielekeza katika eneo la Ukombozi. Sasa niweze kuwaambia, inawezekana sio muda mrefu mtaona katika vyombo vya habari jinsi gani maji yaliyopo pale yanaweza yakaenda kwenye urefu wa msimu mzima. Yaani hicho chanzo maana yake lazima kifike Ukombozi shuleni. Na baada ya kutoka pale nilifika shuleni, shule ya sekondari tunayojenga pale. Lakini tukaelezana vizuri jinsi gani tutapeleka pale vizimba vya haraka sana ili wananchi wapate maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nikuondoe shaka, ni kweli tulienda, tuliahidi na kazi ndiyo maana inaendelea. Upande wa maji hatuwezi kusubiri, pamoja tumepewa dhamana ya miaka 5 na leo ni miezi 4. Lakini wananchi kwa sababu ya changamoto ya miaka 10 wanatamani mambo yote yaishe ndani ya miezi 6. Lakini tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kwa ushirikiano tuliokubaliana ndani ya halmashauri yetu, lakini chini pia ya ofisi yetu ya wilaya chini ya DC kaka yetu Makori, ili tuweze kuwafikia kutatua changamoto za wananchi wetu kama vile ambavyo inatakikana. Ndugu zangu, la maji niliona niliseme hivyo, lakini ukweli ushirikiano wa DAWASA katika majumla ya jimbo hili, nilifanya ziara ya awali sana na mameneja wote wanne, maana ninao mameneja watatu Ambao wananisaidia hadi wanne katika jimbo hili kupata maji. Ninaye meneja ambaye yuko hapa Kimara, ana eneo kubwa ndani ya jimbo, lakini tunaye meneja kabisa hususan wa Kibamba ambaye yuko pale Luguruni Eliza, huyu anaitwa Masawe. Lakini naye dada Eliza pale Sankare, lakini naye meneja wa Makongo anasaidia eneo la Mbezi Luis, tunakwenda sawa. Lakini wapo mameneja wengine watakaosaidia kule juu. Yuko meneja wa Kawe ambaye anasaidia Goba, yuko meneja wa Mivumoni anasaidia Kibesa. Unaona, karibu watano wanafanya kazi kwa spidi ili jimbo hili la Kibamba lipate maji mapema. Imenisikitisha sana hiyo barabara ya hapo juu. Sina ahadi kubwa. Mtaalamu amekuja kusema haitambui, au kama anaitambua maana yake haina fedha, kitu kama hicho. Naichukua, naibeba, sina la kuahidi, ninaenda kufanya nayo kazi. Lakini kwa haraka sana, jambo la soko na machinga, Mheshimiwa Rais alisema vizuri, na hili niseme, na kesho nitasema pale kwenye stendi ya mkoa, amini stendi yetu ya Magufuli. Kuna changamoto, lazima tukubali. Barabara, jambo la barabara za TANROADS wapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo TANROADS wanapotembea na kusema reserve yetu hii ni kwa mujibu wa sheria isiguswe, kwa hatua moja tunasema wako sawa. Lakini unapokuja upande wa pili ambao kakaangu Jafo namwambia wananchi hawa machinga wote ni wa kwako, tunaomba sana. Mheshimiwa diwani kaniomba nimtafute Mheshimiwa waziri au naibu waziri tuweze kuona jinsi gani tunaweza kufanya mazungumzo na TANROADS tuweze kusaidia wananchi wetu wengi wasisumbuliwe katika maeneo ya barabara. Mimi nimelisema nikiwa bungeni, ambao wanafuatilia bunge, katika bunge niliyotoka la kwanza tu nimezungumza swala la hapa tulipo, nimesema Temboni, nimesema na Kibamba CCM, wajasiriamali machinga waliopo barabarani, tuone jinsi gani katika hizi stendi zetu zilizopo wawekwe katika vibanda vya nyuma vizuri, vitengenezwe kama rais alivyofanya pale Mvomero, na nyie mnajua pale Dumila ndani ya wilaya ya Mvomero, si mnajua jamani? Tutawapunguza hao wananchi wetu machinga kwa kuwajengea kwenye stendi zetu maeneo mazuri kwa nyuma ya stendi, vibanda vitakavyowapunguza taratibu. Hii inawezekana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nililianza na ulivyonipigia simu niliweka loudspeaker nikiwa na naibu waziri. Nafikiri unakumbuka waziri ambaye ni mbunge wa Wanging'ombe ndio naibu waziri TAMISEMI, daktari yule, na ulikuwa umesikiza mazungumzo yetu yote, si ndio? Yako mambo yanakuja, tutaingia kwenye majadiliano, lakini waambie tumshukuru Rais Magufuli. Juzi nilimuomba eneo la takriban ekari 52, lakini alifikia kutupa ekari 75.2. Jana nilikuwa na waandishi wa habari kutoa neno la shukurani kwa Mheshimiwa Rais, na wananchi waliofuatilia wamesikia nimesema baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo tutayaelekeza eneo lile. Wako wananchi wengi sana wananitumia message na kunipigia, wanatamani wapate vipande vya viwanja ili wajenge nyumba. Naomba niwaambie hayo sio matumizi bora sana ya wananchi wenye changamoto nyingi sana walioachwa zaidi ya miaka 10. Niwaahidi eneo lile nimesema, mkienda kwenye clip mtaona mambo machache, lakini kubwa ukiondoa la vijana arena, hawa vijana sio tu kucheza mipira mule ndani, lakini kupata majengo mazuri kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali na jinsi gani wanaweza kuona fursa hizi zinazokuja mbele zetu. Humo ndani pataongea. Lakini mtakumbuka nilivyokuja juu ya jukwaa kama hili, niliwaambia juu ya jengo la wazee wetu, mtakumbuka sana. Ndiyo humo ndani lile jengo nilioahidi la wazee wataliona humo ndani. Lakini jamani, niseme wamachinga hao wanaolia wako wengi. Sasa hivi wamejiandikisha zaidi ya 4,000 pale, na eneo linaweza likabeba watu 200. Hao wengine wanaenda wapi? Lile eneo pale ekari 75.2, nataka zaidi ya ekari 5 au 5 zisipungue, lijengwe soko kubwa zuri litakalobeba wamachinga hawa katika siku za usoni, wasijute kuishi katika jimbo hili la Kibamba na wilaya ya Ubungo. Hili jambo litaenda mapema na wananchi hawa mtafarijika kabisa kuwa na eneo lenu. Leo tunalipa zaidi ya bilioni 1 kupata kaeneo cha ekari 2 pale Mbezi Mwisho ambako mmejengewa mabanda 6 na watu pia hawatoshi pale. Sasa tumepewa bure, wala sio kwa mabilioni, tukajenge pale mabanda ya wasaidie wa machinga wengi.
Msiweke majengo makubwa ya gharama kubwa ili mje mwatese watoto wa Kitanzania, watoto wa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mimi niwaahidi eneo litawekwa vizuri, mabanda ya kawaida kabisa yatawekwa ili wananchi wengi wakafanye biashara, lakini tutapeleka pale mambo mengine yatakayosababisha ili fedha ziingie pale, magari mengi yaende pale na kila kitu mtakiona kinaenda vizuri, sio muda mrefu. Lakini lile eneo niseme, nimezunguka hapa na hapa mmesema baadhi ya wenye viti wangu kwamba maeneo ya kuzikia ni changamoto kubwa sana, lakini katika lile eneo nimeomba litengwe ekari kati ya 5 na 7 kwa ajili ya eneo la kuzikia, ili wananchi nyie sasa msiende kule Kinole, nimesema msiende Bukoba, msiende kule Shinyanga na kule hata Geita kule kwa mzee Magufuli. Mbakie pale mzikane kama pale Kisutu tulikowekewa na mababu zetu, wanazikana hadi leo tunazikana pale. Tuweke mambo yetu kwa maana ya miaka 40 50 ijayo. Nahitaji kuwatumikia kwa ridhaa ya miaka 5 mlionipa, lakini kwa kazi ya miaka 50 ijayo. Kwa yeyote atakayesimama hapa mtasema kweli aliyekuwepo alifanya kazi.